Sikilizeni sifa za wanawake wanaopendwa na wanaume kwa haraka haraka. Wanaume wote duniani kwanza wanampenda mwanamke mwenye kutosheka na kushukuru. Mimi sina uwezo wa kukuvisha nguo ya 500,000, lakini naweza kukununulia nguo ya 100,000. Ukimpa anasema alhamdulillah. Huyu mwanamke wa kisampuli hii sote twampenda. Sifa ya kwanza. Sifa ya pili, mwanamke msafi, msafi wa nje na ndani. Hapo sishereheshi, nyinyi mtafahamu. Sifa ya tatu, mwanamke mtulivu nyumbani kwake. Sio kuwa hatoki, anatoka kwa dharura na amejistiri, lakini anapenda nyumba yake. Huyo sote twampenda kuliko yule mwanamke hashikiki kama aliyekula miguu ya kuku, asubuhi matangani, huku sijui nini, huku harusi, huku saa zote kuzurura, mkiingia nyumbani nyote mmechoka, hatulii ndani ya nyumba yake. Huyo hakuna mwanamume yumpenda mwanamke sampuli hii. Sifa ya nne ni mwanamke mwenye kusubiri pia. Na kwa hili mimi sitaki kuwasifia, lakini kwa kweli wanawake wanasubiri zaidi kuliko wanaume. Tumewatesa wengi, lau si subra zao wangeshatoroka zamani. Tayeb. Na ya mwisho kabisa ni mwanamke mwenye kumuheshimu mume na familia yake na hisia zake na jamaa zake. Achaneni na kuwa kutomheshimu. Watu wengi hawajui kumheshimu mume ni nini. Labda niulize swali tutoe zawadi atakayejibu. Kumheshimu mume, atakayejibu 10,000 hadia. Mtaweza kunijibu kumheshimu mume ni nini? Nimewauliza wengi na wamefeli. Nini maana kumheshimu mwanamume? Haya, naje mtoto mdogo hapa ashike hii, atakayejibu sawa? Ama ngojeni. Unajua kila mahali huwa wana nidhamu zao. Sisi kule kwetu mwanamke sauti yake si aura, lakini kwengine labda wanawake, jana nimeona muandika, kwa maana hiyo huwa nyinyi hampendekezi kuzungumza, basi mimi nitawasaidia na hii tutaangalia kwengine nani atakayepata hii zawadi. Almuhim, kumheshimu mwanamume kwanza ni kuheshimu kile cheo alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu asema ar-rijal qawwamuna 'ala nisa. Ukitaka mume wako ahisi umemheshimu, mpe hiyo nafasi. Baadhi yenu nyinyi mwachanganyikiwa, hata kwenye meza ya chakula kama kuna kiti cha mzee, brother yako akitaka kukaa mwambie usikae hapa, ni kwa mzee. Chumba cha mume wako usiachie ndugu zako waingie tu wapakue pakue, mara ukiingia nyumbani umeona brother yake amevaa kanzu, ah, unajua shemeji nini? Mwanamume anataka ahisi kwamba yeye ndani ya ile nyumba ni malik. Hiyo ndio heshima. Tumeelewana? Na maana ya heshima hasa ni kuvalue kitu, kukipa thamani, kumthamini. Baadhi ya wanawake, chungeni maneno yenu. Mwanamume ukampiga kibao kwake ni sahali kuliko kumtusi ukamwambia wewe si mwanamume, ushammaliza, afadhali kuzikwa, wallahi alazim. Na baadhi yenu mna midomo mirefu, yani mkianza mwajisahau. Mwanamume gani wewe? Mimi kuolewa na wewe mwanzo ilikuwa ni bahati mbaya, mara ushaingia kwenye familia yake. Kwani nyinyi ni wakutuoa sisi? Ni hiyo kadari tu. Msifanye mambo haya. Ukifanya hivyo unavunja heshima ya mwanamume. Kwa hivyo sifa ya mwisho kabisa ya mwanamke anayependwa ni mwanamke mwenye heshima, anayeheshimu mume wake na familia yake na watu wake. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie na sisi ni miongoni mwa wale wenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha ya ndoa. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.